Unajua ni nini kinakufanya we shabiki namba moja na kuwa tofauti na wengine? Ni kufahamu kwamba wanacheza unashinda, na kila kipyenga ni nafasi ya wewe kushinda.
Matokeo ya leo hakuna jinsi, ni kushinda tu, na Simba imepata matokeo goli 3-0. Tumeona mechi iliyopita mmesuluhu bila bila, mnakwenda mkoani Mbeya, mnacheza mechi mbili mfululizo kabla mjakwenda kwa Gambina. Nini ambacho unakiona wewe kwenye mchezo ugenini?
Sio ugenini. Ugenini sasa hivi hatuna changamoto yoyote. Tayari tumekuambia juzi kwenye mechi ya Masau Bwire tulikuwa kwenye mazoezi. Tulikuwa kwenye mazoezi. Yaani tumetoka tukaingia ndani ya mazoezi, ndio maana Masau Bwire tukampa apige kelele suluhu moja tu, lakini akanyanyua midomo yote kusema anataka turudie kwa muda ule ule. Lakini kwa muda ule angetaka angeumia yeye, kwa sababu hii Simba inatisha.
Inatisha.
Na Simba unapoiona ni damu inatisha. Na hamna mwenye uwezo wa kusogeza ubingwa. Ukiwauliza mashabiki wote waliokaa nyuma wanaaminisha Simba ni ya kwao.
Bwana,
Ni kweli, ni kweli.
Kweli. Unachoaminisha ndani ya Simba, asije mtu akabwabwaja mdomo kama Masau Bwire tulimpa hewa. Yaani pale tulikuja kwenye mazoezi kwa sababu tumetoka tumecheza mechi mbili. Mechi mbili tumekuja kumalizia tatu mazoezi ya Masau Bwire. Tukafunga kazi. Sasa huyu ndio tumekuja kupasha, tunawaambia na huo uwanja wao ambao nyasi ni chache, tutawapasha moto.
Kwa hiyo maana yake mashabiki wa Simba wategemee makubwa kutoka kwa Simba, si ndio?
Sio mashabiki wategemee, wanachama na mashabiki wote wavalishe nafsi zao, aiokee ubingwa. Hamna mtetezi mwenye uwezo wa kukinga. Au nyewe mnasemaje?
Hakuna.
Nashindwa nini? Zaidi mambo yote yako shwari.
Bwana, tumeona majirani zenu wametepeta juzi, wametoka sare moja kwa moja. Na hii wao walionekana ndio watu ambao labda na nyinyi.
sasa Hapo ndio ulikonichoma zaidi. Kwa huyu unamzungumzia jirani. Jirani sisi tunamsema ni chumba kidogo, chumba kikubwa Simba. Na kesho Ina maana naimaanisha wewe unachokijenga jirani anajulikana, na kesho lazima wanachama wa Simba na mashabiki wa Simba waje uwanjani watizame raha.
Unamaanisha nini kwa taratibu, unamaanisha nini?
Ili watizame raha. Lazima watizame raha kwa sababu kinachokuja kutokea hatuwezi tukakubali wao wavuke chumba hichi. Chumba hichi kilichokuwepo ni chumba kidogo, kwa hiyo wao wabaki humo humo kwenye kidogo, wasije wakaingia kwa wakubwa. Kwa hiyo Azam tunachowaombea ni heri, sio majirani zetu hawatuhusu, lakini sisi lazima tuwaunge mkono kwa mechi ya kesho.
Ndio. Bwana, mwisho kabisa mashabiki wa Simba unawaambia nini? Mashabiki wa Simba.
Mashabiki wa Simba mimi ninachowahisi wawe na mshikamano, wawe na mmoja, utengano ni udhaifu. Siku zote ukiwa kama mwanachama wa Simba au shabiki wa Simba, wewe njoo uwanjani, pambana na timu yako. Sisi tunapambana nayo mikoa ya aina tofauti, nchi za nje, East Africa zote tunaenda. Kwani tunaipenda Simba yetu. Kufa uzikwe ndani ya Simba. Kama mimi na si siku nazikwa na wana Simba wapi anayojua huko mbele ni Mungu. Lakini kesho jamani, msikose. Azamu ni wafu, lazima kesho wapambane, washinde, wamzike mtu.